Ilianza kama ndoto, ikafanyika kuwa, na sasa tunaona matunda yenye mwendelezo. Vijana walioona fursa katika vipaji na talanta walizonazo hawakuamua kukaa kimya na kuzifisha, wakazitoa ili zionekane. Biblia Takatifu imesema, taa haiwashwi na kuwekwa chini ya pishi, bali huwekwa juu ya kiango ili watu waione. Mwaka huu tena tunakutana katika maonesho ya watafuta njia yenye lengo la kuonesha umma juu ya kile ambacho kanisa langu hufanya kupitia idara ya vijana.
Mimi ni Mchungaji Meshack Jackson Zilakwega, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Ni siku ambayo ilipangwa rasmi kuwa na Pathfinder Fair ya kanda ya Mbeya. Kanda hii ya Mbeya inajumuisha mitaa minane, lakini katika siku ya leo mitaa ambayo imeshiriki kufanya maonyesho haya ni mitaa saba. Mtaa mmoja hakuweza kutokea, lakini pamoja na hayo yote, siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana.
Ni maonesho ya pili ya watafuta njia kanda ya Mbeya mjini yakifanyika katika viwanja vya Iyunga jijini Mbeya. Awamu ya kwanza yalifanyika katika viwanja vya Mapambano na yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na sasa ni katika viwanja vya shule ya Iyunga Sekondari ambapo hapa vijana wamekusanyika kuonesha yale wanayojifunza.
Kwanza, Pathfinder Fair ni mahali ambapo tunaona vijana wetu wakiweka katika vitendo yale ambayo wanajifunza kwa nadharia. Na pia Pathfinder Fair inatuonyesha ni jinsi gani ambapo vijana wetu wanaibua vipaji walivyo navyo. Kwa mfano, kila kanda, kila mtaa ulikuwa umepewa nishani yake kuu katika zile ambazo ziko katika mitaala, lakini pia wakapewa na nishani nyingine ya ubunifu. Katika nishani zile ambazo ziko katika mitaala, kwa ujumla naweza nikasema vijana wamefanya vizuri sana, lakini bila kusahau hizi za ubunifu. Za ubunifu nazo nimezishangaa kwamba kumbe vijana wetu tunavyowafundisha wanajiongeza na wanafanya bora zaidi. Kuna mambo mengine ambayo wakati mwingine huwezi kuamini kwamba ni watoto wameyafanya. Unaweza kudhani labda wameyafanya au wamefanyiwa na mtu fulani au vitu fulani wamevinunua, lakini wanapokuelezea na wengine kwa sababu wamefanya kabisa, tukiwa tunaona, tumekuwa na uhakika kwamba vijana wetu ni waelewa na wanaweza wakafanya makubwa. Na hii inatupatia picha kwamba vijana wetu hawatakuwa tegemezi. Tunapoanza kuwalea na kuwafundisha katika mwanzo huu mdogo, tunaamini kwamba watakuwa hivyo hivyo na baadaye watakuwa ni watu ambao ni wenye faida katika jamii inayowazunguka. Lakini hii pia inatupatia matumaini kwamba tuna kanisa la watu ambao watakuwa bora, sio bora watu, kwa maana ya kwamba watakuwa wanafundishwa na kile wanachofundishwa wanakiishi, lakini pia wana uwezo wa kufanya kitu kingine kinachoweza kuzalisha kwa ajili ya kulifanya kanisa liweze kuendelea. Kwa sababu tunapozungumza kanisa, tunazungumzia sadaka, tunazungumzia pato, vitu ambavyo ndivyo vinavyochangia kuifanya kazi ya Injili isonge mbele. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wa Pathfinder ambao wanawafundisha kwa nadharia, lakini kwa vitendo. Tunawapongeza na nimefurahi kwamba tukio hili limefanyika mara ya pili sasa kwa kanda ya Mbeya,
Kutoka hapa tumekuwa na nishani mbalimbali za ubunifu pamoja na zile tunazojifunza katika chama cha watafuta njia. Na hapa ni vijana kutoka mtaa wa Nzovwe jijini Mbeya. Wao wanaonyesha kwa vitendo yale waliojifunza na kwa hakika wamefanya vema katika ubunifu.
Tuko hapa katika maonyesho ya siku ya leo katika Pathfinder Fair 2024 ambayo yana moto unaosema ubunifu katika vitendo.
Na vile vile, ndugu mtazamaji, tuko na vijana wetu kama mnavyowaona, na hapa tumekusanyika tukiwa na vitu mbalimbali ambapo tumekuwa tukiwafundisha vijana wetu kupitia nishani mbalimbali ambazo tumekuwa tukijifunza makanisani. Na katika nishani hizi ziko katika nishani za mapishi, ziko nishani katika mapishi, kuna kuoka, kuna kukaanga, kuna kuchoma. Na hivyo kama mnavyoona meza hii sehemu mnayoiona hapa kuna eneo la mapishi. Sambamba na hilo pia kuna vitu mbalimbali ambavyo kama hivi mnavyoviona tunavibuni kutoka katika mtaalamu aliyetengeneza katika na tunavibadilisha katika mtindo tofauti tofauti. Kwa mfano kama hivi ni stiki zinazotumika kwa ajili ya ice cream za lambalamba, lakini sisi tumeziboresha kulingana na utamaduni mbalimbali na ubunifu, kwa sababu vijana hawa wanajifunza ubunifu na vitendea kazi. Na hivyo basi kupitia ubunifu na vitendea kazi tumebuni kitu kama hiki, urembo, na urembo huu unasaidia katika kuweka nakshi mbalimbali katika majumba yetu. Mfano unaweza ukawekea penseli, peni katika ofisi yako, vile vile katika kuwekea miswaki, na ni kiurembo pia katika meza yako. Kila siku walimu pamoja na wanafunzi tunatakiwa tutumie ubunifu. Mwaka jana tulipewa nishani mama ya kuonyesha ubunifu katika umeme na nishani za kambi pamoja na vitu mbalimbali vya asili. Katika siku ya leo tumekuja navyo vichache tu vile ambavyo tumevifanya mwaka jana. Kwa hiyo na kwa sababu eneo letu pia tumeweza kuongeza vitu vingine, kwa sababu kila siku tunatakiwa tujifunze ubunifu. Na mwaka jana hatukuwa na urembo kama nilivyokwisha kusema, lakini mwaka huu tumeongeza vitu kama hivi. Mwaka jana tulikuwa tuna stadi za ukambikaji, lakini vile vile umeme na ujenzi kidogo, lakini kwenye stadi za umeme. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa, kwa maana mwaka huu pia tumeongeza vitu vingine. Kuna urembo mbalimbali ambazo kwa kutumia nakshi zingine kupitia nyuzi pamoja na mbao ambazo hizi zinaitwa picha mbao. Na hizi picha mbao kama mtakavyoona ndugu mtazamaji, zina urembo mwingi, na hivyo vitu hivi vyote vimetengenezwa na hawa wanafunzi ambao watafuta njia, tukiwa tukijifunza ili kuboresha ubunifu vile vile katika mazingira tofauti tofauti. Yawezekana sasa hivi kuna janga zima la kukosa kazi, lakini kupitia ubunifu mbalimbali na nishani tunazoweza kuwafundisha, wanaweza kutengeneza kitu kama hichi ambacho kinaweza kuchochea katika ujasiriamali mdogo na wakaweza kuinuka. Mwanafunzi huyu anaweza akawa hana hela ya karo ama kitu cha kuweza kutumia, lakini kwa kupitia stadi hizi tunazowafundisha wanaweza kuboresha zaidi na kupata kipato kupitia stadi hizi za nishani mbalimbali tunazoweza kuwafundisha. Katika mwendelezo wetu kupitia mabanda yetu haya, changamoto ni kwamba ile mitaji midogo, lakini kupitia hizi stadi endapo zitauzwa, basi tutaweza kupata wadau wengine watakaponunua bidhaa zetu. Hiyo itakuwa sehemu mojawapo ya kipato, kwa sababu kama chama cha watafuta njia tuna vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kuweza kuboresha, na kimojawapo ni miradi mbalimbali. Kwa hiyo kama endapo miradi yetu itakapoendelea kusimama, basi kitaimarisha chama na vile vile tutadumu kuendeleza ajira mbalimbali, kwa sababu tunaweza kutumia mfano bustani, maeneo yetu pale kanisani, lakini vile vile shughuli za mikono kama mtakavyoweza kuziona hapo punde. Hizi zote zitaweza kutusaidia kwa ajili ya kuleta mwendelezo endapo tutapata wadau kutusapoti, kwa sababu wadau ni watakuwa ni wazazi, vile vile walimu, wazee wa kanisa na washiriki kwa ujumla. Mkisapoti kazi zetu zitakuwa zinasaidia kwa ajili ya kuboresha kipato, kitaweza kutusaidia katika kuendeleza chama chetu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Paul Emmanuel, natokea kanisa la Maranatha, mtaa wa Nzovwe. Furaha sana kushiriki katika maonyesho haya ya Pathfinder Fair. Nimeshiriki hapa ni kutengeneza ni nishani ya kutengenezaji wa nyumba au kwa jina lingine inaitwa uashi. Kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu mojawapo ni ujenzi. Na nikija kuwa mkubwa nitakuwa najishughulisha na masuala ya ujenzi pia. Pale tutakapokuja kuwa wakubwa, Hatuna kazi ya kufanya huko mtaani. Kama tumejifunza kanisani mambo kama haya, nishani hizi za ujenzi, tutakapokuja kwa wakubwa tutakuja kutusaidia sana katika maisha yetu. Moja, nitajitoa kikamilifu sana kusaidia kanisa kwa masuala haya ya ujenzi na kuwahimiza vijana wengine pia wajitoe katika kusaidia vijana na kujifunza nishani mbalimbali zinazopatikana kanisani, ikiwemo na nishani hii ya ujenzi.
Mimi naitwa Dorcas Sam Masuba, mimi napima pressure au shinikizo la damu. Shinikizo la damu ni hali ya au tabia ya moyo kusukuma damu kupitia mishipa ya damu kupita kiasi. Shinikizo la damu linaweza kusababishwa na uzito kupitiliza au mafuta mengi yakiwepo mwilini. Na unashauriwa kupunguza vyakula vya mafuta ili usije ukapata shinikizo la damu. Mlo kamili kwa mgonjwa aliye na shinikizo la damu, nusu ya sahani ya chakula inabidi iwe ni mboga mboga pamoja na majani. Mboga mboga pamoja na matunda. Lakini pia robo ya sahani ya chakula inabidi yawe ni vyakula vya nafaka vilivyokobolewa, yaani mchele, ulezi pamoja na mahindi. Lakini pia robo ya chakula chake inabidi ni iwe protini, na anahitaji maji salama na uwepo kidogo wa vyakula vya mafuta, yani karanga. Karanga uwepo kidogo, kwa sababu yeye hatakiwi kutumia matumizi makubwa yani ya vyakula vya mafuta. Karibu tukupime pressure.
Idea tofauti tofauti za watu. Watu wanawaza vitu vingi na namna gani watavitumia, lakini kwa sisi kitu kikubwa ambacho kilitufanya tuwaze kutengeneza hii nembo ya kanisa, kwanza kabisa tuliwaza biashara, lakini pia ni hivyo kutumia idea za watu kuzipeleka katika uhalisia. Nini moto wa Pathfinder Fair saizi inasema kwamba ubunifu katika vitendo. Kwa tulitumia mawazo tofauti tofauti ya watoto, lakini pia na walimu ambao walikuwa wanawafundisha kutoa ule ubunifu ambao walikuwa nao kwenye mawazo kupeleka kwenye kitu halisia.
Maatilio yapi yametumika kutengeneza mpaka kukamilika hivi?
Tulikuwa tuna ubao, misumari, nyuzi za rangi tofauti ambazo zilikuwa zinaendana na nembo ya kanisa, lakini pia tulikuwa tuna nyundo. Nadhani ni hivyo tu vitu muhimu ambavyo vinazingatiwa wakati wa kutengeneza hii picha.
Ukimtazama kijana na ajira, mimi naona hii tayari ni ajira tena ya kudumu. Mwendelezo uko wapi? Unatamani kitu ifike wapi? Na unaliambiaje kanisa? Wanaweza wakasapoti vipi kuhakikisha kitu kama hiki kinaishi zaidi na zaidi?
Kikubwa zaidi watuunge mkono, kwa sababu kwenye makanisa pia tuna watu wana kampuni zao tofauti, wanaweza akaleta nembo au majina ya kampuni zao tukawatengenezea kwa kutumia hii art, kwa sababu ni art ambayo inakaa muda mrefu, hata ikiingiwa na maji haiwezi kuharibika, inadumu kwa muda mrefu. Hata nyinyi Hope Channel nembo yenu tunawakaribisha sana.
Wamesikia na pengine nilitamani ningeiona ingekuwa mwanzo mzuri. Lakini sasa Fei, tuzungumze. Kuna vitu vingi ambavyo mmevitengeneza hapa. Natamani tuone picha. Niliona picha ya mama akiwa amembeba mtoto mahali fulani. Ni vitu ambavyo natamani sana vionekane, watu wavione. Kwa mfano, hii ni picha ya muiweke vizuri tuione. Ni picha iko ni nini hiki?
Hii hapa, hiki ni kichwa cha mama, lakini hii ni sura ya mama akiwa amemshika mtoto wake. Ni kama anamtazama kwa sura. Yeah.
Inaishi vipi? Nini maana yake? Tukitafsiri, tunatafsiri vipi?
Tafsiri kubwa hapa ni upendo wa mama kwa mtoto. Siku zote hakuna mtu ambaye anaweza kumpenda mtoto wake zaidi kuliko mama, kwa sababu mama pekee ndo anayejua uchungu wa mwana. Sidhani kama kwa baba inaweza ikawa rahisi, lakini wote wana mapenzi kwa wazazi wao, kwa mtoto wao, lakini mama zaidi ndo anaelewa vipi anaweza kumlea mtoto na elimu kubwa ambayo anaweza kumpatia mtoto. Kwa hiyo tafsiri kubwa inayobebwa hapa ni upendo wa mama kwa mtoto.
Mimi kama baba bado nina fursa ya kuwatetea kina baba. Baba anasema kwamba hawezi akielewa upendo. Fei amezungumza, lakini kina baba bado tunaelewa upendo pia. Ni picha ambayo nimeipenda, nitamani mtazamaji aone ni nini ambacho kimetengenezwa hapa. Na ziko picha za namna tofauti na zimetengenezwa kwa ustadi mzuri. Bila shaka kanisa linatakiwa lione vijana jinsi wanavyojiajiri na kuendeleza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Neno lako sasa kwa vijana wanaokutazama kutoka conferences zingine, kutoka mikoa mingine, kuhusiana na hiki ambacho mmekifanya.
Neno langu kwa vijana ni kwamba wasione kwamba hakuna fursa. Wasitegemee zaidi kuajiliwa. Vile vitu ambavyo wanaviona haviwezekani, kwa mimi nasema vinawezekana. Vile ambavyo tunaona sio fursa, kwa mimi nasema ni fursa. Kwa tutumie vitu ambavyo tunaishi navyo kama fursa ambayo inaweza ikatutengenezea pesa, lakini pia kutubadilishia maisha kwa ujumla.
Sawa, mimi nakushukuru sana na pengine nitakuja kujifunza na mimi. Naweza nikapata fursa ya kujifunza zaidi.
Karibu sana.
Asante sana.
Vijana na teknolojia kamwe haviwezi kutenganishwa. Vijana watafuta njia kutoka Mbeya mjini wanatuelekeza juu ya teknolojia ya akili mnemba. Je, ni nini hiki na faida zake ni zipi hasa?
Ndugu mgeni rasmi, napenda kuwakaribisha katika maonyesho ya watafuta njia 2024 katika banda letu la watafuta njia Mbeya mjini. Limejikita hasa katika intaneti na akili bandia. Lakini hata hivyo, hapa watafuta njia wataenda kuelezea vipengele mbalimbali kuhusiana na intaneti na akili bandia kwa nadharia na vitendo. Karibu.
Intaneti ni mfumo wa kimataifa wa kompyuta ambao huunganishwa pamoja kwa kutumia itifaki.
Akili mnemba ni mfumo wa kompyuta unaounganishwa kwa kutumia vifaa mbalimbali vinavyojaribu kuiga uwezo na akili ya binadamu kwa kutumia kazi mbalimbali.
Faida za intaneti au akili bandia ni kwanza, hutusaidia katika elimu endapo pale hauna uwezo wa kwenda shuleni unaweza kutumia intaneti kwa ajili ya kusoma. Hutusaidia pia katika biashara endapo pale umekosa namna ya kufungua duka lako unaweza ukaanzisha biashara yako mtandaoni. Hutusaidia kupata habari na pia hutusaidia katika mawasiliano.
Hasara za intaneti na akili mnemba: moja, hupoteza kazi au ajira za binadamu. Kwa mfano, vile vifaa au maroboti yanayotumia uwezo wa kuiga uwezo wa binadamu, binadamu anapoteza ajira au kazi. Pili, huharibu vifaa mbalimbali, viungo mbalimbali vya binadamu. Kama mtu anategemea internet kupitiliza, utakuta anatumia internet mpaka usiku, labda macho yanaweza kuathirika na vifaa vya viungo vya mwili vingine.
Nitaenda kuelezea matumizi ya akili mnemba na internet. Moja, uchambuzi wa data. Mbili, kutambua mahitaji. Unatakiwa utambue mahitaji ya mtu unayemhudumia. Ya tatu, kupanga mikakati ya kijamii. Kwa mfano, kilimo, afya, mazingira na vinginevyo.
Na katika hii internet yetu, ukiwa unataka u connect internet yako kutoka kwenye simu kwenda kwenye kompyuta, unabidi uwe na simu ambayo ni smartphone kuconnect kwenda kwenye kompyuta. Ila ukiwa na zile simu ndogo hazitakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa internet yake kwenda kwenye kompyuta. Hali kabisa utaenda katika ule mpangilio wako. Ukishaenda katika ule mpangilio wako, utagusa sehemu ambayo imeandikwa internet, utaiwasha. Ukishawasha, utatafuta tena sehemu nyingine ambayo inakuwa imeandikwa hotspot. Utaiwasha hotspot yako. Ukishawasha, utaenda kuangalia kwenye kompyuta yako kama isha respond. Kwa hiyo utaenda utaangalia, ukishaangalia, Utakuta bado inaendelea kuangalia. Utakuta tayari kifaa chako kishasoma kwenye kompyuta, kwa hiyo unaweza ukatumia. Ukishatoka hapo, utaenda kwenye Google Chrome ambao unaweza ukasearch kitu chochote kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo tutaenda kwenye Google Chrome. Ukishaingia kwenye Google Chrome, kwa mfano mimi hapa nitasearch STUM. Nikisha search STUM itakuwa tayari imekuja, ambayo inatuonyesha kwamba ni Southern Tanzania Union Mission, na mwenzangu atakuwa amesearch General Conference of Adventist Day, mwingine naye atakuwa amesearch Dodoma Kati SDA Church, na mwingine pia atakuwa ameconnect amesearch Mbeya mjini SDA Church. Kwa hiyo ukiona utakuwa umeshapata kila kitu unachokuwa unakihitaji. Utakuwa labda unataka uangalie kwaya za kanisa fulani au unataka ujue habari zaidi za kuhusu conference au kitu chochote kile. Tukiangalia hapa inakuwa imeonyesha ile ramani ambayo tunaiona Southern Highlands Conference. Hapa kuna Tukuyu mjini SDA Church. Hapa tutakuwa tulishamaliza katika intaneti. Kwa upande mwingine tutaenda kuhusu akili bandia. Tutaenda kuangalia akili bandia ikoje. Good evening.
Good evening to you as well. How can I help you today?
I need you to give me definition of nutrition.
Nutrition is the process of taking in and using food. The food we eat gives us energy and nutrients to grow, repair our bodies, and stay healthy. Just a reminder that I don't provide medical advice or diagnoses. You should always talk to a medical professional.
So can you give me one important of nutrition?
One of the most important things nutrition does is give your body energy. Think of it like fuel for your car. Without it, you wouldn't be able to move or do much of anything.
Kwa kupitia hii akili bandia unaweza ukatafuta kitu chochote kile unachohitaji ila kwa lugha tu moja ya Kiingereza.
I would like to know the importance of internet.
The internet's pretty amazing. It's basically a vast network of computers that lets us access information, communicate, and do business from anywhere in the world. Think of it as a super smart library, post office, and shopping mall all rolled into one.
Sisi ni Pathfinder kutoka katika kanisa la Mbeya mjini, na leo tumeleta nishani ya ubunifu ambayo ni photography. Photography ni nishani ambayo iligunduliwa katika mwaka 1928 na General Conference, na lengo kuu la ugunduzi wa hii photography ni sanaa, maburudisho na vinginevyo. Nini maana ya photography? Photography ni sanaa au mchakato wa kuchukua picha kwa kutumia kamera. Neno photography limetokana na lugha ya Kiyunani ambapo photo inamaanisha kuwa mwanga na graph inamaanisha kuchora au kuandika. Hivyo basi tunaweza kusema photography ni kuchora kwa mwanga. Kwenye photography kuna aina nyingi za photography, lakini kwa sababu ya muda wetu tutakwenda kuzungumzia aina nne tu. Aina ya kwanza ni portrait photography. Portrait photography ni aina ya photography ambayo inajikita zaidi katika kupiga picha ya watu na inalenga zaidi hisia zao na sura zao. Unaweza ukapiga picha kwa mtu mmoja au kundi. Kwa mfano wa kundi ni mfano picha za kifamilia, picha za sanaa na kadhalika. Lakini pia aina nyingine ya portrait ni micro portrait. Aina nyingine ya photography ni micro photography. Micro photography ni aina ya photography ambayo unatakiwa kutumia kamera yako kupiga vitu ambavyo havionekani kwa macho yetu ya kawaida. Unatumia hiyo kamera yako ili kuvikuza vitu na kuviona kwa ukubwa zaidi. Aina nyingine ya photography ni landscape. Landscape ni aina ya photography ambayo inajihusisha zaidi katika mandhari na Mandhari na vitu kama vile milima, mabonde, bahari na vitu vingine vyote vinavyotuzunguka. Aina nyingine ya photography ni wildlife photography. Wildlife photography ni aina ya photography ambayo inajikita zaidi katika mazingira ya viumbe hai. Mazingira ya viumbe hai kivipi? Kwa mfano maisha ya wanyama na viumbe hai wengine.
Rasmi na zifuatazo ni baadhi ni faida ya kutumia nishani ya photography, ambayo ya kwanza ni kutunza kumbukumbu. Kwa kutunza kumbukumbu, ukitumia kamera inaweza kusaidia kutunza kumbukumbu za matukio mbalimbali, ambayo mfano inaweza kuwa ni matukio ya harusi au sikukuu ya siku ya kuzaliwa pamoja na matukio mbalimbali ya kifamilia, ambayo hapo baadaye inaweza ikaja kuwa ni kumbukumbu kwa vizazi vinavyokuja.
Hii kamera, kitu cha kwanza kabla hujaanza kufanya chochote unatakiwa kuivaa kama alivyoivaa hivi. Kwa nini unatakiwa kuvaa? Kwa sababu kulinda usalama wa kamera yako. Unaweza muda mwingine kama umeshika bila kuvaa, mikono yetu unaweza kukuta imezubaa, unaweza kaachia ikaharibika. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Uivae ili kuhakikisha usalama wa kamera yako. Kamera yetu kama nilivyosema hapo mwanzo ni Nikon D3200 na ni digital camera. Kamera yetu ina uwezo wa kuchukua vitu vilivyo mbali na vitu vilivyo karibu, ambapo kuna zoom in na zoom out. Kuzoom in na kisogeza kitu kije karibu, na zoom out na kisogeza kitu kiende mbali. Lakini pia kamera yetu ina kitu cha kwanza, kabla hujaanza kupiga picha unatakiwa ufungue lens kama alivyofanya hivyo. Baada ya hapo unatakiwa uwashe kamera yako kama alivyofanya hivyo. Kamera yetu kama mnavyoiona ina sehemu kuu mbili ambayo ni sehemu kuu mbili ambayo ni sehemu hii kubwa ambayo unaweza kuangalia kwa macho yote mawili na sehemu hii ndogo ambayo ni lens unayoweza kuangalia kwa jicho moja.
Dira yetu bado inatuonesha na kutuhimiza kusonga mbele daima, huku tukiboresha na kuibua vipaji vingi zaidi kwa watoto hawa.
Jina naitwa Dr. Emmanuel Mjaya, area coordinator wa kanda ya Mbeya. Kwa kifupi tu natamani nizungumzie tukio la leo ambalo limekuwa ni mwendelezo wa maonyesho ya tafuta njia ambayo yamefanyika kila mwaka. Lakini kwa tukio la leo tumepata kuona vitu vingi vizuri zaidi na vitendo vingi kama moto ambao wanasema ubunifu kwa vitendo, na tumeshuhudia jinsi ambavyo watafuta njia hawa wameonyesha kwa vitendo yale mambo ambayo wamekuwa wakijifunza. Inaleta picha kwamba watoto wanaweza waka practice yale mambo hata wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa mtaani, wanaweza kujiajiri na kutengeneza biashara mbalimbali ambazo zinaweza zikawatimizia mahitaji yao madogo madogo, kwa mfano mahitaji ya shule ambayo yanagusa sana wao wengi ambao ni kikubwa ni kwamba tunazidi kuwashawishi, tunazidi kupromote kwamba kila club katika makanisa yao watengeneze mfumo au miradi.
Mengi yamefanywa na vijana watafuta njia, na kwa uchache tu nimeshiriki nawe machache haya. Tukutane tena juma lijalo katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya makala hii inayoangazia maonesho ya watafuta njia kanda ya Mbeya mjini.